Basi baada ya mkutano huu wa faragha, wajumbe wote wa Baraza la Usalama wamewahimiza viongozi wa Myanmar kukomesha mara moja ghasia dhidi ya Waislamu wa Kirohingya walio wachache katika taifa hilo lenye Wabudha walio wengi. Walieleza wasiwasi wao kutokana na ripoti za ghasia mbaya huko Rakhine na hali kuzorota zaidi, na hivyo wametoa wito wa kukomeshwa mara moja ghasia, kurudisha utawala wa sheria na kuhakikisha raia wanalindwa na kutanzua mzozo wa wakimbizi. Ghasia hizo zimewasababisha Warohingya 400,000 kukimbia tangu ghasia kuanza mwezi mmoja uliopita. Kwa upande wake, akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alikataa kujibu swala ikiwa mauaji yanayofanyika huko Myanmar inafika kiwango ya mauaji ya maangamizi ya kuangamiza watu wa kabila moja.
Well, I would answer your question with another question.
Naye alisema.
When 1/3 of the Rohingya population have to flee the country, can you find a better word to describe it?
Hebu niulize mimi, wakati theluthi moja ya raia wa Rohingya wamekimbia nchi, je, unaweza kupata neno zuri zaidi kueleza hali hiyo?
Katibu mkuu anasema malalamiko ya miongo mingi yameachwa kuzorota na kulipuka hivi sasa hata kuvuka mipaka ya nchi. Anasema hali ya kibinadamu ni mbaya sana na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutoa msaada kuwasaidia wakimbizi. Hata hivyo, amelaani kundi la Arakan Rohingya Salvation Army, lakini anasema mbali na hayo kuna ripoti za kukera kabisa za vikosi vya usalama kuwashambulia raia wanaokimbia, jambo lisilokubalika kabisa, anasema, na kazi za huduma dharura za Umoja wa Mataifa zimeathirika kabisa nchini humo.
I call on the Myanmar authorities to suspend military action, end the violence, uphold the rule of law, and recognize the right of return of all those who had to leave the country.
Natoa wito kwa wakuu wa Myanmar kusitisha mara moja harakati zote za kijeshi, kukomesha ghasia, kuheshimu utawala wa sheria na kutambua haki ya kurudi kwa wale wote waliokimbia kutoka nchi hiyo.
Katibu mkuu anasema amezungumza mara kadhaa na kiongozi wa Myanmar juu ya hali ya usalama, akimaanisha Aung San Suu Kyi, na kumtaka achukue hatua za haraka kuhakikisha usalama unarudi. Hali ya kunyanyaswa kwa Warohingya haikuanza hii leo. Kwa muda wa karne fulani tangu wakazi hao kuingia katika eneo la Myanmar kutoka Bangladesh na India, wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu. Lakini mzozo wa hivi sasa, kulingana na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Zeid Ra'ad Al Hussein, ni kwamba alitoa onyo karibu mwaka mmoja uliopita kwamba hali inazidi kuwa mbaya na inazorota, lazima hatua zichukuliwe kwa haraka.
Last year, I warned that the pattern of gross violations of the human rights of the Rohingya suggested a widespread or systematic attack against the community, possibly amounting to crimes against humanity, if so established by a court of law.
Mwaka jana nilionya kwamba mtindo wa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya Warohingya inamaanisha kuwepo kwa shambulio lililopangwa au kuenea dhidi ya jamii na pengine kufikia kiwango cha uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiweza kuthibitishwa na mahakama.
Because Myanmar has refused access to human rights investigators, the current situation cannot
Kwa sababu serikali ya Myanmar imekataa kuruhusu wakaguzi wa haki za binadamu kuingia, hali inabaki kuwa kama mpango wa kuangamiza kabisa kabila moja ya watu.
yet be fully assessed, but the situation remains textbook example.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tangu mwaka mmoja uliopita ghasia zilikuwa zikiendelea, lakini hapo Agosti 25 wakati wanamgambo wa ARSA waliposhambulia vituo kadhaa vya polisi na kusababisha vikosi vya usalama kupelekwa katika jimbo hilo la magharibi la Myanmar na kuanza mashambulizi. Serikali ya Myanmar imekanusha katu kwamba haina mpango wa mauaji halaiki, bali inapigana na magaidi wanaojificha miongoni mwa wakazi. Mamia ya nyumba zimechomwa, vijiji kuharibiwa kabisa na karibu watu 400 wameshauawa. Mkimbizi Khadiza Begum anasema
আর হাড়ি ফেলাই ফুরি গিয়ে টালা মারি ফুরা দি ফেলাই
Maafisa wa usalama wa Myanmar wanatuua, wanatia moto nyumba zetu na kufunga milango. Kaka zangu na dada zangu wameuliwa. Tulikuwa dada sita, watatu kati yetu tumeweza kukimbia na kufika hapa, lakini waliobaki wamepotea. Hivi sasa tunawatafuta.
Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba maelfu ya watu wanajaribu kupita milimani, vichakani, mashamba ya mpunga na wengine wakisubiri boti kujaribu kufika Bangladesh. Manjural Alam, mmoja wa wakimbizi, alieleza tabu walioshuhudia katika safari yao ndefu.
So nilli inille tinno bar farai একদিন লেগে গুঁড়া মুড়া মধ্যে ঠেং ফাড়ি কি হয়, নখসিরি কি হয়, লেং কি হয়, এনে দর কি হইতে মুড়া গুড়া গুড়া হদিন ফাটতে দিন 8 দিন বাদে ইয়ে তাই হচ্ছে দি কুত্তু নেলি দিন 8 দিন বাদে হচ্ছে এ কুহাটা মাঝে এটা বাত পানি ছাড়া গুড়া হইতে বেনে হসরত।
Tulianza safari yetu siku 8 zilizopita tukiondoka alfajiri. Siku ya kwanza tulivuka milima midogo mitatu. Ikatuchukua siku 8 kuvuka milima mikubwa na msitu hadi kufika hapa. Hatukuwa na chakula, tulikuwa na wali kidogo tuliwapa watoto. Tulitaabika sana.
Kuna maelfu ya Warohingya walioshafika Indonesia, Malaysia na India, na tangu wakati huo kumekuwepo na maandamano katika nchi hizo zote kulani mauaji hayo, wengi wakimtaka Aung San Suu Kyi apokonywe tunzo yake ya Nobel ya amani. Maandamano hayo yakiendelea huko Bangladesh, Waziri Mkuu Sheikh Hasina aliwatembelea wakimbizi katika makambi na kuahidi msaada na kutoa wito wa ghasia kusitishwa mara moja. Viongozi wengine wa kanda hiyo ya Asia wamelani mauaji hayo na kutaka serikali ya Myanmar kuchukua hatua kurudisha usalama na kuhakikisha kwamba Warohingya wanarudi katika makazi yao.